Mfano wa kilimo dijitali nchini Kenya na ambapo zaidi ya wakulima 135,000 wakiwa wamesajiliwa kwenye mfumo jumuishi wa taarifa za kilimo ambayo ni maarufu kama KIAMIS. Balozi wa Uswidi Hakan Akesson na maafisa wa shirika la chakula na kilimo duniani FAO wametembelea kaunti hiyo kukagua maendeleo kufuatia uwekezaji wa zaidi ya dola milioni 5.5 katika mpango huu na Uswidi. Aidha, Kirinyaga ndiyo ya kwanza kuonyesha jinsi teknolojia inayopunguza gharama na kuongeza mavuno na mapato ya wakulima. Kupitia Wezesha Kirinyaga ya Gavana Anne Waiguru, wakulima sasa wanapata pembejeo kwa bei nafuu, masoko bora na hata huduma bora.
Sweden is a steadfast partner of Kenya in the agricultural sector. We've been supporting and we've been working with Kenya since the 60s in the agricultural sector. And we are now working together with the Kenyan government and together with FAO on a digital platform so that the farmers will get the information needed as soon as possible.
Currently, we have one program going on that is a e-voucher for the fertilizer. It has become more efficient.
The system called KIAMIS, which is the Kenya Integrated Agriculture Management Information System. The main focus of that system is to make sure that all farmers in all value chains across all counties in Kenya are registered. And the purpose of registration is to make sure that we know who our farmers are and we can reach them with the benefits that are due to them.
We are very confident that this is a kind of collaboration, cooperation we like to see.
Mtazamaji, tuangazie mengine.